Shangwe na nderemo zimehinikiza katika ukumbi wa ndege ya Badi katika eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, kufuatia kufuzu kwa Harambee Stars kwa robo fainali. Hii ni baada ya Harambee Stars kuichabanga Chipolopolo ya Zambia bao 1 bila jawabu. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib, ambaye ameandaa ukumbi kwa ajili ya kufuatilia michuano hiyo, amepongeza timu ya Harambee Stars chini ya mkufunzi Benni McCarthy kwa ushindi huo.
Nashukuru sana kuwa tumeweza kujumuika pamoja hapa kwa ndege ya Badi ili kuweza kuangalia mchuano wa Kenya na Zambia. Nachukua fursa hii kuweza kuipongeza timu yetu ya Kenya kwa matokeo mazuri. Mpaka saa hizi tumeonyesha mchezo wa hali ya juu, na vile vile kupongeza coach McCarthy kwa kuweza kuienua sura ya mpira wa Kenya sasa. Nataka kuchukua fursa hii pia kusema ile support ambayo His Excellency the President William Samoei Ruto ameweza kuonyesha katika kuwa motivate vijana wetu. Hiyo kuwatia motisha imekuwa moja kuwapatia nguvu ili kuweza kutoa matokeo mazuri.
Wakati huo, Badi ameiomba serikali kuu na serikali ya kaunti ya Mombasa kuweka mikakati ya kuinua michezo ikiwemo kukamilisha uwanja wa Mombasa Stadium.
Tumeona kuwa vipaji vinatoka kutoka mashinani. Nachukua fursa hii kuiambia serikali kuu na serikali ya kaunti, ni wakati sasa kuboresha miundo msingi ya mambo ya michezo kama vile viwanja, vile vile vijana wetu kuona kwa tumepatia proper training kits ambazo wanaweza kufanyia mazoezi, kwa sababu tumeona sasa kuwa mchezo wa mpira unalipa. Mamilioni ilikuwa tukiyaona nje ya nchi, lakini leo rais hivi sasa amejicommit kwa mamilioni mingi sana. Kuna watu wamebadilisha maisha yao kutokamana kwa mawiki haya ya kucheza mpira. Mimi nataka kusema katika yetu hapa Mombasa, serikali kuu iingilie kati, stadium yetu iweze kutengenezwa iwe kama vile ile ya Talanta Nairobi, na vile vile iwe kama vile Kasarani na vile vile kama Nyayo. Kwa hivyo kitu ya muhimu ambayo nataka niseme ni kwa kuwa kutoka kwa mashule tuanzishe academies ambazo zitaweza kuinua watoto wetu kwenda mbele na mpira unalipa.
Aidha, Badi amedokeza kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia gavana Abdulswamad Sharif Nassir wanapania kuhakikisha mashabiki wanafuatilia michezo ya robo fainali katika uwanja mmoja eneo hilo la Jomvu.
Nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wangu wa Jomvu kwa kujitokeza hapa kwa wingi. Alafu nawaambia sasa quarter finals kupitia Mheshimiwa Waziri wa Kaunti Mohamed Osman na ile bodi yake, tumekubaliana watu wa Jomvu tutafute kiwanja ambao utakuwa ni kizuri cha kuweza spectators kukaa. Tukatakuwa wakati ule wa quarter final na big screen katika uwanja ambao tutajaza watu maelfu waangalie mpira kwa big screen hapa ndani ya Jomvu. Hiyo ndio kitu ambao tutafanya.
Mohamed Osman, waziri wa biashara, utalii na utamaduni, kaunti ya Mombasa.
Mahali kama hapa, wale ambao hawakuwa na uwezo kwenda Nairobi wameweza kuangalia mpira moja kwa moja kupitia kwa mheshimiwa wetu Badi Twalib. Na pia waambie wale wengine tufanye bidii tuhakikishe ya kwamba wale ambao hawana uwezo kwenda Nairobi wanaweza kuleta mashinani hapa. Na sisi kama county tunahakikisha ya kwamba mechi ambayo inakuja quarter final, tutahakikisha ya kwamba kila sub county imeweza kuonyesha mpira, tuhakikishe kwamba watu wetu wanakuja wanaangalia. Hiyo ndio inatuleta pamoja sisi wote. So on behalf of Mombasa County, Abdulswamad Sharif Nassir, nawapongeza sana Harambee Star kwa ushindi huu. Kwa ushindi wa point 10 umewezesha kuingia katika quarter final, na vile vile ina maana kwamba mtabaki hapa hapa Nairobi.
Ali Vincent, Benvin TV.